Wala kusoma kwa mtu hakutathibitishwa kwa kusema mimi nimesoma. Hapana. Kusoma kwa mtu kutathibitishwa kwa athari atakazozipata baada ya kuwa amehitimu. Maisha yake, mwenendo wake, mtazamo wake, namna ya kusema, namna ya kuvumilia matatizo na changamoto. Tunasherehekea leo, lakini ukweli ni kwamba kule tuendako maisha yamejaa mpambano, maisha yamejaa misukosuko. Ni wenye nguvu tu ndio watakao kwenda mbele. Wale wanaolalamika watabaki kwenye siti ya kulalamika wakiwaona wengine wakienda mbele. Nimesimama hapa kuwaomba na kuwajulisheni kwamba dunia tuliyonayo ni dunia ya ushindani, survival for the fittest. Wale wenye nguvu watasimama na walio dhaifu watabaki kuwa walalamishi. Mwanafalsafa mmoja Nat Lochner aliwahi kusema, when the going gets tough, the tough gets going. Na maneno haya yaliungwa mkono na mwanafalsafa mwingine anaitwa Robert Schuller. Yeye alisema hivi, when the roads are rough, the tough rise to the occasion. They win, they survive, they come out on top as winners. Maana yake ni nini? Yeye alifananisha maisha haya na law of life. Kwake ilikuwa kwamba maisha ni kama viazi vilivyovunwa na mkulima. Akaamua kuviweka kwenye mafungu ili apate thamani kubwa. Akachukua viazi vikubwa zaidi akavitengenezea fungu lake, akachukua vyenye fungu vikubwa kidogo akaweka fungu jingine, na vidogo akaviweka fungu jingine. Vile vilivyo vikubwa akavipa thamani kubwa, na vile vyenye udogo wa kati akavipa thamani ya kati, na vidogo akavipa thamani ndogo. Mkulima mmoja akamuuliza Robert Schuller siku moja kwamba kwa nini wewe kila siku unawahi sokoni na unauza mapema viazi vyako unatuacha? Akasema, mimi sichukui muda mrefu wa kuweka mafungu kama ninyi mfanyavyo. Mimi nafanya kazi moja, navipakia viazi vyote vikubwa na vidogo kwenye vani yangu, kwenye lori langu, halafu natafuta barabara yenye misukosuko ambayo haijatengenezwa vizuri, vinapata mtikisiko, vilivyo vidogo vitakwenda chini na vikubwa vitakuja juu. Nikifika sokoni nitauza kwa urahisi na waache nyewe mnahangaika na kupanga mafungu. Ndivyo yalivyo maisha. Wenye kuvumilia misukosuko, they will rise from the bottom to the top, na wakifika hapo juu watu watawaona. Usihangaike na kuwaza kwa nini fulani yeye ameteuliwa kuwa monitor wa darasa. Hapana, hangaika kunyosha mkono kila wakati mwalimu akiuliza swali, kwa sababu katika kufanya hivyo watakuona unastahili kuwa hata siara wa darasa hilo. Usihangaike kuwaza kwa nini fulani akilima anavuna sana. Usihangaike kufanya hivyo. Nenda shambani hata kama dalili ya mvua haipo, kwa sababu huwezi kujua katikati ya shughuli hiyo mvua inaweza kuja. Kwa wahitimu, mnapoenda duniani huko, mjue kwamba mtakutana na watu watahitaji huduma yenu. Wito wetu wana SAUT ni kuwajali maskini. Kawasikilizeni, waelekeeni wasiokuwa na kitu mkononi cha kuwapeni, wale ambao hawana shukrani ya kukwambia asante, wana neno moja tu kinywani mwao, Mungu akubariki. Hao wasikilizeni sawa sawa na walio na cha kusema. Hawa wapeni huduma sawa sawa na matajiri. Mjue kuwasaidia maskini ni kumkopesha Mungu. Oneni fahari ya kunyanyua hadhi za Watanzania kutoka kwenye uduni walionao kwenda kwenye maisha yaliyo bora. Ukimsaidia maskini, umesaidia Watanzania walio wengi zaidi. Mtakapokuwa kwenye madawati yenu, oneni fahari kuchukia rushwa, tena muichukie kwa kuonekana kwa macho. Hata anayetaka kukupa rushwa hesabu mara tatu, hivi ni mjaribu au niache? Mkifanya hivyo mtatupa heshima wana SAUT, lakini mtatupa heshima Tanzania, na mwisho wa siku mtaipa heshima jamii ya wasomi hapa nchini. Nataka niwahakikishieni, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kila mtu mwenye juhudi yake, kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanya kazi yanakuwa bora. Serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, na serikali itaendelea kuajiri kila wakati itakapopata nafasi ya kuajiri kwenye taaluma mbalimbali. Wako wengine hamtaajiriwa, mtaamua kujiajiri wenyewe. Nendeni na falsafa ile ile kwamba sisi tunatoka SAUT, tusimpunje mtu hata kama una duka. Akitokea mteja amekuzidishia fedha, uwe mwaminifu, mrudishie hata kwa jambo hilo dogo.
Utathibitisha maandiko yale yaliyoandikwa mahali fulani, aliye mwaminifu katika dogo atakuwa mwaminifu hata katika kubwa. Mwisho, kwa wahitimu wetu, nendeni wale mlio makazini mkajifunze kwa wale mliowaacha makazini. Msifike huko mkawadharau, mkadhani kwamba ninyi mnajua kuliko wao. Kujifunza hakukomi. Wale mlio na shahada ya kwanza mtamani kusoma shahada ya pili. Wale mlio na shahada ya pili mtamani kusoma shahada ya tatu. Na wale mlio na shahada ya tatu mtamani kufanya utafiti zaidi, kwa sababu katika utafiti kuna kujifunza na kubaini mambo mengine mapya pengine ambayo hamkujifunza kabla. Nataka nihitimishe hotuba yangu kwa kuwatakieni kila la heri na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote tutakaowapongeza hapa leo, na kuwatakia kila la heri wale watakaobaki. Wale mliobaki hapa St. Augustine kama wanafunzi, tamanini na ninyi kuiona siku ya leo. Mtualike hapa wote kuja kusherehekea mafanikio yenu. Imani yangu ni kwamba mambo yanawezekana. Ongeza bidii, tia juhudi. Na niwashukuru sana kwa kunialika. Wale mtakaokuwa na sherehe mkasherekee kwa salama, msherekee kwa uungwana, mkikumbuka kuwa mna wajibu mbele yenu. Wale mtakaoalikwa mwende mkawapongeze wale walioalika. Hata kama huna chochote, basi tengeneza kadi ndogo ya kuwapa. Usiende pale aliyekualika soda yake unakunywa, ukimaliza unamwambia tunakushukuru sana. Hapana. Tengeneza kwa utaratibu nawe kazawadi kadogo. Hata kama ni kalamu, mwambie hongera sana, tunakupongeza. Kitakuwa kitu cha kukumbuka.